Na kuhakikisha kwamba walichotuahidi kwamba mwaka huu watafanya usajili mzuri.
Kwenye carpet. So watu wote tunaomba tusogee pale tuweze kujumuika kwa pamoja.
Huu ndio usajili ambayo tuliokuwa tunautaka wana Simba.
Wale pia ambao wako pembezoni mwa jukwaa, tunaomba msogee kwa mbele, mlitazame
Viongozi wetu hawana baya juu ya hili.
Kwa MZARAMO, kwa usajili huu unaona kikosi chenu kitafanya vizuri kwenye michuano kuanzia Super League na klabu bingwa?
jukwaa ili kusudi tuweze kuwa pamoja, au sio? Asante sana, naomba msogee mbele sasa. Wale ambao mko pembeni pale, asanteni kwa ajili leo.
Itokee vibaya sana, itokee baya kabisa,
Sasa wao pia lakini
Sasa mje
70%.
umeona walivyosajili wao, lakini umeona
katikati hapa, hapa hapo, katikati ili tuweze kutazama hapo meza
Waliosajili nani?
wenzetu ndugu zenu jana
kuu, ili kusudi artist
Wenzetu hawajafanya
wamemtambulisha Yora.
wetu kutoka Simba MB waweze kutupa yale mazuri ambayo wameandaa leo kwa ajili yetu, ambayo tutafanya tuweze kutembea tufunge kwa ajili
usajili. Nikwambie tu kweli, nisiwe mnafiki. Wenzetu hawakufanya usajili. Huwezi kuwa sisi tunasajili shoti gani, wewe unasajili gobore. Hiyo inakuwa vituko.
Gobole nani?
ya kupambana kuchukua ubingwa ambao tutakuwa tumeutaka kuchukua, kwa sababu tunaamini sisi ni mabingwa wa muda wote.
Gobore yani ni mchezaji ambayo mkongwe, kashaisha muda wake na kuhakikisha sasa ndo anakuja kula pensheni yenu, pensheni yake kwenu. Yani
Nyewe wanasema
Karibuni, karibuni sana.
atumikie huku
Yes, wale ambao mko pembeni, asante. Yes, DJ yangu naomba moja and then tuweze kuendelea.
kwa jambo kubwa kabisa, kwa mafanikio makubwa. Alafu mwisho kabisa huku kwenye mafanikio wameona huyu basi, alafu akaenda huku. Hiyo sawa sawa na umesajili gobore. Na hata sisi tuliwahi nyuma huko enzi ya mambo magumu, tuliwahi wakati wenzetu wanasajili sajili, sisi tulikuja tukamsajili nani huyu, namba 10 yule alokuwa nani anaitwa, tulimleta namba 10 Kisiga.
Okay.
Sasa watu wakasema tumesajili gobore. Sasa huyu sasa wao ndo sasa hivi wanasajili gobore, lakini sisi tunafanya na usajili wao wote. Labda niwaambie tu kama hamjui. Unajua sasa hivi fuba kwao kidogo limekata. Ubingwa wao waliochukua, wamechukua ubingwa kwa kutumia gharama kubwa sana sana. Kwa hiyo sasa hivi waliokuwa mfuko umekata. Ndio maana unaona wanasemaga wanavunja mkataba, lakini sasa hivi hawavunji tena mkataba. Wanachokifanya wanaenda kuokoteza alomaliza muda wake na kuhakikisha kwamba wanamsajili aje kuwasaidia. Sasa hii huwa unakosea, lakini unaona Simba tunakwenda tunavunja mikataba, tunachukua wachezaji wa nguvu. Ina maana waje pale kuleta changamoto. Tuliwaambia Simba haikuwa mbaya, ndio maana alicheza klabu bingwa robo finali na kwa mafanikio makubwa, kwa sababu hata kwenye kutoka ilikuwa ni hatua tu ya kurusha shilingi. Maana mchezo wa penati ni mchezo wa kubahatisha.
Wakubahatisha.
Kwa hiyo tulikuwa na kikosi kizuri, lakini hatukuwa na kikosi kilichokuwa kipana. Robertinho alikuwa anapata tabu wakati yupo pale amekaa anataka kufanya sabu dakika ya 65 70, mashabiki wanalalamika, akiangalia wa kumfanyia sabu hakuna. Akiangalia huyu hawezi kunipa hiki, huyu hiki. Kwa hiyo kilichofanya viongozi sasa walichokifanya kupavunja pale kwenye sabu, kupavunja pale kwenye sabu, umeona, na kupavunja pale kwenye kikosi cha kwanza ambayo alokuwa analeta matatizo mara kwa mara mpaka klabu inashindwa kupata matokeo. Basi na kuleta wachezaji wazuri ambao wanaenda kuivunja kile kikosi, kila mtu apambane sasa aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza.
Sawa, lakini wao wamekuwa bora. Kwanza wamefika kwenye finalist kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Wameendelea kusajili na jana umeona wamevunja kule mtu kutoka kule ASEC Mimosas.
Fanya kidogo maongezi kidogo na waandishi wa habari, na sasa
Wewe ukisema kwamba wamechukua magobole ni nani? Unamaanisha nini sasa hapo MZARAMO?
Unajua
tunaingia
Wameshusha vyuma.
labda nikwambie chuma walioshusha wameanza na Nixon Kibambage.
sasa kwenye inayofuata.
Kibabage.
Sasa unajiuliza we mwenyewe kweli kweli walikuwa na uhaba wa fullback ya kushoto?
Dogo dogo huyo.
Unajiuliza. Kuna Kibwana Somali, lakini kuna Lomalisa wanasema wenyewe mwaga maji. Sawa? Sasa Kibambage anaweza kwenye hiyo nafasi, ni mchezaji wa kikosi cha kwanza au cha pili. Umeona? Lakini wamekuja wamemchukua Jonas Mkude.
Jonas Mkude ambaye nyinyi hamjamtumia sana hapo mwisho.
Jonas Mkude kwetu sisi sio tu, Jonas tumemtumia sana, kafanya makubwa sana kwenye Simba.
Mwishoni hapa alikuwa hampi nafasi sana.
Alikuwa anapata nafasi, akipewa anakuwa anacheza kawaida tu. Sasa ukiangalia unajua kabisa kwamba hili jua lishazama. Kama jua lishazama, basi inatakiwa uinue mpunga wako upeleke kwingine, we utafute watu wa mpira. Sasa wewe nikikwambia hiyo, ametoka Jonas Mkude anaingia Fabrice Luamba Ngoma, uone hiyo ni hatari sana.
Wanasema yule ni majeruhi.
Hayo maneno yao.
Ana fitness nzuri, alikuwa mzuri kule Raja.
Sisi hawa jamaa hatujawahi kuwashangaa kwenye kusemea mabaya kwetu. Clatous Chota Chama wamesema kwamba wanamsajili Clatous hadi kipindi hiki hawajaanza.
Kipindi kile Sasa hivi
Kila tunapofika kwenye dirisha dogo, kwenye usajili, basi ni lazima watakwambia Chama wao. Mwisho wa siku wao wanakuwa wao jina, lakini mchezaji anachezea klabu ya Simba. Miquissone watakwambia wetu, na jezi wanatengeneza wanakwambia wetu, lakini inakuwa wao wanaishia na ulimi wao walichotamka, lakini mchezaji anacheza klabu ya Simba.
wakamvalisha.
Umeona? Kwa hiyo zimekuwa hapa baada ya kushindwa kusajili wachezaji wazuri. Propaganda imekuwa nyingi, mara Mo kasusa, mara Chama tunamchukua, mara nini, lakini ukiangalia Mayele hawako nayo. Sasa sisi tunawaambia bwana, tunayotaka kufanya makubwa basi wajipange. Wanaweza wakamkuta yuko ng'ambo ya pili, watalia na kusaga meno, hawataeleweka.
Nani?
Ngogwe ninawaambia,
Ngogwe,
Ngogwe ni nyanya chungu. Nyanya chungu rangi yake inajulikana.
Ngogwe nani sasa MZARAMO?
Ngogwe ni nyanya chungu, nyanya chungu rangi yake inajulikana. Kwa hiyo hao wenzetu wa Ngogwe basi kama wamemshindwa basi inaweza wakawaja kulia na jirani, lakini unaangalia kabisa kile kikosi cha wewe unaosema bora wanaboresha, hawaboreshi.
Yes.
Kile kikosi kinaharibikiwa. Leo hii unamuona Djuma Shabani yupo hatihati, lakini unaangalia thank you hakuna, lakini hiyo thank you wanampaje mpaka umalizane nao?
Shabani. Bado hatujaona, thank you. Hatujaona. Ya kimya kimya.
Na hao kawaida yao kuachana na mchezaji lazima wapelekane huko kwenye vyombo vya juu huko, alafu wanapata tabu. Hiyo ndo sifa kuu walionayo, tofauti na sisi viongozi wetu. Ukimwona mtu anaachiwa basi katulia, ukimwona anaongea basi maneno kama maneno ya Okwa. Okwa alipambishwa maneno, mwisho wa siku akaja kuomba radhi wakati watu walishamuona mjinga. Maana alifikia hatua kusema viongozi wanapanga listi. Wana Simba tulifurahi kama viongozi wanapanga listi, basi tulikuwa tunafanikiwa, tunacheza robo finali. Tunawaomba viongozi kama wanapanga listi waendelee, kwa sababu tulikuwa tunafanikiwa. Lakini ukimwangalia mtu anayejua mpira yoyote, kikosi cha Simba hiki kumpanga Okwa, hiyo watu watakupiga.
Sema kwenye
Okwa kama alishindwa kucheza Simba alipelekwa EF, hajapangwa, alikuwa anakaa nje tu na avai jezi basi.
Alikuwa anakaa.
Kwa hiyo ina maana kwenye Okwa sie tulibugi, tumempa mkono wa kwaheri. Sasa yeye sijui alitakiwa kusema tuendelee naye. Yule beki ambaye alokuwa nyuma ya winga fundi Sako anabinuka tikitaka, yeye kakaa anashangaa, anamwangalia huyu mchezaji wa aina gani, nimemuona bwana. Kwa hiyo kama beki yenyewe yule wa kuzubaa, basi hii itakuwa pigo kubwa kwao. Lakini pia wamesajili beki mwingine, uniambii wewe umemuona huyo tu, kuna mwingine pale anaitwa Gift nani? Gift Fred.
Gift Fred.
Nimeangalia klipu zake nyingi sana. Gift Fred ni mchezaji ambaye anajifunga mara kwa mara kwenye magoli ya vichwa, na klipu zipo mnazo nyinyi. Mkiangalia anapiga kichwa imeingia golini, haya anashika kichwa, anaomba radhi. Lakini pia ni beki ambaye kama unampiga chenga basi ye kucheza nawe kwenye nguo yako au kukwatua ni kawaida. Ametoa penati nyingi sana kwenye klabu, ndio maana akawa kupata timu, kwa sababu watu wakishaona kwamba huu uwezo umekwisha. Kwa hiyo sasa naangalia kwa shughuli ya Chama, kwa shughuli ya Kramo, kwa shughuli ya Onana, kwa shughuli ya Baleke, huyu atakuwa kwenye nafasi gani?